Anaitwa Murtad. Hili jina ni la dini gani?
Naitwa Walter Ibrahim Walter.
Oh, Ibrahim Walter. Okay.
Psalms 41.
Dini yako?
Dini yangu ni ya Ukristo.
Haya, dini yake ni ya Kikristo. Kabla hatujasoma, msomaji, kabla hatujasoma, ningependa kwanza tujue
Ndiyo mwalimu. Ehe. Ndio. Ah.
una swali?
Nataka atusomee hapo kidogo ni bosa niulize swali.
Haya, Sams, nenda pale, nenda karibu na yeye uone kama anasoma sawa sawa, ama nenda tu, nenda tu, nenda tu hapo.
Kuja hapa.
Anaitwa Murtad. Kuna kiti hapo, keti hapo, keti hapo ndio uone kama
Psalms 41 ngapi?
somo ambalo kwamba ama aya ambayo kwamba umeitoa iko sawa sawa. Keti chini, keti tu, karibu keti. Naam, msomaji.
Anasema nisome Zaburi 41, tunaanzia hapo juu aya ya kwanza mwalimu.
Naam, sawa sawa, soma.
Inasema hivi: kwa Bwana mwimbishi Zaburi ya Daudi. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia.
Asante sana.
Naam,
Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sawa kabisa.
Kama kuna kitu imenifurahisha kupitia huyu mwalimu.
Naam,
Kuna kitu moja nimemuuliza mwenzangu pale chini. Nikamwambia naenda pale katika crusade ya Waislamu. Nikamwambia, akaniuliza mbona unaenda huko? Nikamwambia Waislamu ni watu ambaye ni watu wakarimu na ni watu wanamjua Mwenyezi Mungu.
ndio,
Jambo ile imenichangaza na ikanifanya nichangae. Juzi nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia mbona Waislamu wanamjua Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bora nyinyi wa Kristo mnavaa maguo mafupi zinafika mahali hapa. Akaniambia hapana. Nikamwambia ukiangalia katika dini ya Kiislamu, Waislamu wanamjua Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ukienda katika dini ya Waislamu hakuna mtu anayevaa nguo ambayo inaonesha miguu yake. Wakati nimesoma hili neno, nikaenda mahali fulani nikamwambia mtu mmoja, akaniambia na wewe Walter Hassan, mambo inakuwa namna gani? Nikamwambia nikienda katika hali ya Waislamu, mimi nakuta Waislamu ni wakarimu na ni watu wazuri. Bora sitokagi mahali hapo. Nikamwambia imani yenu imepitwa kabisa. Maana ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye. Katika Waislamu wanakuaga wakarimu. Hata ile mavazi wanavaa mavazi mazuri. Siku ya leo wakati umeona nimesoma katika hii Biblia na katika Qur'ani, wacha nikumbuke tutasoma.
Sawa kabisa,
Nikamwambia wacha nisimame hapa kwa sababu najua ya kwamba Waislamu ni watu wazuri. Wakati kwamba tukaongea na ndugu yangu hapa, nikamwambia nimetembea nikaona ya kwamba katika ile maisha tunaishi Waislamu wamemkaribia Mungu sana. Na wakati Mwenyezi Mungu atakapokuja kuhukumu ulimwengu, Waislamu ni gumu sana wahukumiwe.
sawa
Maana Waislamu wanajua sheria zote za Mungu.
sawa kabisa, sawa kabisa.
Ehe.
Tunakupata kwa uzuri ndugu zetu wa Kikristo na imani isiyokuwa ya Kiislamu pia. Natumai mnamsikia ndugu yetu Ibrahim vile anasema. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi sababu yeye mwenyewe anakiri. Kwa hivyo tunaanza kwa kusema, sema bismi
Bismi lahi rahman rahim.
lahi rahman rahim. Uko tayari kuwa Muislamu?
Tutaongea lakini tutaongea kidogo, lakini mimi napenda kama kuna watu napenda ni Waislamu.
Ni kweli?
Kuna wakati nilikuwa Mombasa, wale watu walinisaidia ni Waislamu. Leo hii unaona nikapitia katika hali gumu sana, nikamkuta ndugu yangu huyu ameketi hapa chini.
Haya, sawa kabisa, sawa.
Nikiwa ninaenda hospitali nikawa nimekaliwa na bila hospitali. Ule mtu amenisaidia ni Muislamu. Mtu mmoja akaniambia, naona Wakristo hawakusaidii. Wakristo wengine Tunafungua makanisa lakini ni biashara.
Allahu Akbar.
Lakini wale watu wanamwamini Mwenyezi Mungu, ni gumu sana ukute msikiti inajengwa tunafanya harambee ya kununulia mali mugari. Hapana bana, Muislamu ule Mungu anaabudu lazima nambariki na namkumbuka. Asante sana ndugu yangu.
Sawa kabisa. So sasa ni hapo hapo bado tuko na wewe. Umesemaje? Manake nimeanza tayari, umeanza kutamka maneno ya Kiarabu. Nilikuwa nataka nikufafanulie kwa Kiswahili.
Ya.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndugu yangu najua mimi
Haya ndugu yangu kidogo wacha tumkaribishe mwalimu Ustadh Abubakar. Ustadh Abubakar Hassan, sababu kidogo naona mlikuwa mmepiga hatua na ndugu yetu ambaye kwamba anaona ubora na uzuri wa Uislamu.
Ya.
Sasa jaribu umsaidie kidogo tuone kama atakubali kuingia katika dini ya Uislamu, maana ameona uzuri wake. Karibu.
Unajua katika dini ya Kiislamu kama kuna watu wakarimu na ule mtu ambaye hawezi lala na njaa na ukufe na njaa akiwa hapa ni Muislamu. Ndipo unaona Mwenyezi Mungu anabariki Muislamu. Isipokuwa ni wengine wanasema mimi ni Mkristo, wengine wanakuja sijawahi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ndio.
Chukua microphone msomaji wangu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu kama vile ndugu yetu anayesema nawapenda Waislamu katika ukarimu wao, na wasalimie kwa kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Mpe ndugu Macharia. Umesema unaitwa Macharia?
Naitwa Walter.
Walter. Ndugu Walter, wewe unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Walter. Ni ya Kikristo.
Kikristo.
Ya.
Wakristo wana makanisa mengi. Kuna kanisa la PAG, kuna kanisa la Full Gospel, kuna kanisa la Redeemed, kuna kanisa la Jehovah Witness, kuna Friends Church, kuna Quakers, kuna hapa chini kuna kanisa moja inaitwa Kingdom Seekers, ingine kule chini pia vile vile inaitwa Kafarnokia, ingine inaitwa Wakorino, ingine Legio Maria.
Ya.
Wewe ni wa gani haswa?
Mimi ni wa hiyo inaitwa ya Christian Church. Christian Church.
Christian Church.
Ya.
Iko wapi hapa Nakuru?
Pale Vivas.
Oh, pale Weavers. Asante. Umetoa sifa nyingi kuhusu Uislamu. Na mimi ningependa kidogo kama wewe, kama kweli wewe ni Mkristo. Wewe umesema wewe ni Mkristo, si ndio?
Ya.
Na unamfuata Yesu katika Ukristo wako? Unamwamini kama nani?
Ninamwamini kama mtumwa.
Mtumwa.
Ya.
Aliyetumwa na nani?
Aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Maana bibi Mungu hakuwa na bibi.
Mungu alikuwa hana bibi.
Ya.
Kwa hivyo Mungu akiwa hana bibi hana nani?
Hana bwana. Hana ya.
Hana nani?
Hana bibi.
Ikiwa Mungu hana bibi, hana mke.
Ya, hana mke, ya.
Kwa hivyo ikiwa Mungu hana mke, hana nani mwingine? Nyinyi useme ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, si ni kweli?
Ya.
Na huyu Mungu ambaye kwamba unatufundisha leo ni Mungu ambaye kwamba hana mke, sio?
Ya.
Ni kumaanisha pia hana mtoto, sio?
Ya.
Kumaanisha Yesu si mtoto wa Mungu, si ndio?
Ya.
Asante. Wewe unaamini hivyo?
Naamini hivyo.
Ya kwamba Yesu si mtoto wa Mungu?
Ya.
Na Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Anaitwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Jina lake?
Jina lake? Anaitwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Na umetoa mfano mzuri ukasema ya kwamba Waislamu wanamwamini Yesu, wanamwamini Ibrahimu, wanamwamini Muhammad.
Ya.
Je, wewe unamwamini Ibrahim?
Kabisa.
Unamwamini Muhammad?
Ya.
Muhammad alikuja na dini gani? Muhammad alikuja na dini gani?
Muhammad namjua alikuja kama mtumwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Alikuwa mtu wa dini gani?
Unajua kama mahali nimefikisha kwa kuangalia, najua Mtume Muhammad hata wakati Yesu alikuwa katika dunia hii alienda sunagogi
Subiri kidogo. Mimi nakuja hivi, Yesu Muhammad alikuwa Muislamu, kwa maana Muhammad alikuwa Muislamu, naye Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa hiyo dini ya Kiislamu, maana ukiangalia vile mavazi alikuwa anavaa na vile inavaliwa na Waislamu ni kumaanisha kwamba walikuwa pamoja.
Walikuwa pamoja.
Yeah.
Na wewe naye ni wa dini gani?
Hiyo tu ya Kikristo.
Unamfuata nani huko? Unamfuata nani katika Ukristo?
Katika Ukristo huyu ni nabii.
Unamfuata nani?
Kivipi?
Wewe umesema Yesu Muislamu, ukasema Muhammad Muislamu.
Yeah.
Kati ya Muhammad na Yesu nani Mkristo?
Kati ya Yesu na Muhammad. Unajua Yesu ni Mkristo na Muhammad pia ni Muislamu.
Oh, sasa ndio nakuuliza. Kwa hivyo wewe unamfuata Yesu?
Eha.
Hebu mpe huyo. Baba, 13:5 Yohana inasemaje?
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 13 naanzia 5.
Inasemaje?
Hii inasema hivi mwalimu. Angalia hapa 13:5.
Teremka.
Hii inasema mwalimu
Ndio.
5, kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Endelea. Ndio. Maliza.
Hivyo iwaja kwa Simoni Petro.
Ndio.
Huyo Simoni Petro akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio. Tulia. Kuna kitu umeruka lakini sawa. Yesu Simoni, yani Simon Petro alipomwona Yesu anatawadha wanafunzi miguu, akamwambia, Bwana, wanitawadha miguu mimi? Yesu akasema ndiyo. Simoni Petro akasema, jamani, mimi hautanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha hauna shirika nami. Teremka.
Naanzia 6. Hivyo iwaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo. Lakini endelea.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama ndiyo huna mpe. Tunaona Yesu kabla ya kuondoka duniani kuna somo fulani hivi anawafundisha wanafunzi wake.
Yeah.
Nalo somo lenyewe Yesu anawatawadha wanafunzi miguu. Baada ya kuwatawadha wanafunzi miguu, anafuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Unasikia? Sasa Simoni Mkirene akakataa kutawadha miguu. Yesu akamwambia, nisipokutawadha hauna shirika nami. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba aliyekataa kutawadhwa na Yesu ni nani? Anaitwa nani?
Petero. Petero.
Petero.
Yeah.
Na Yesu akamwambia Petro, nisipokutawadha hauna shirika na nani?
Nami.
Kumbe mtu asiyetawadha, hebu tusikie, maliza andiko. Alafu kijana nakuomba uondoke kidogo kando. Wewe. Nakuona vile unataka kufanya mic. Endelea. Tusirudi nyuma sheikh.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, wewe huna, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Endelea.
Yesu akamwambia, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Maliza.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu.
Akamwambiaje? Hana mpe. Hebu angalia kama ina maelezo ya maneno magumu. Yesu anasema Simoni Petro asipotawadhwa miguu hana shirika na yeye.
Yeah.
Akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Neno tawadha maana yake nawa, oga kabla kusali. Biblia ilileta oga, nawa, sawa sawa.
Ehe.
Kwa hivyo kutawadha ni kunawa miguu na mikono kabla hujafanya nini? Hujafanya nini?
Hauja swali.
Hujasali.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa Waislamu nao wanaambiwaje? 5:6 Qur'ani, teremka hapo. Yesu ametufundisha somo. Baada ya Yesu kutufundisha somo, anaondoka hali akijua wanafunzi wameshika jambo fulani. Na katika jambo alilolishika, hebu tuulize Waislamu. Teremka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na kupata.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Changamka.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
Ndiyo. Ili. Ndiyo. Mpe. Waislamu wanaambiwa kabla ya kusali waoshe mikono na miguu, sawa?
Yeah.
Na Yesu pia anawafunza wanafunzi wake kabla ya kusali waoshe miguu na nini?
Ehe.
Waoshe miguu na nini?
Paka uso.
Paka uso.
Yeah.
Wewe wakati unaenda kanisani unaosha miguu na mikono?
Hapana, hata wacha nijibu hiyo swali.
Ngoja kidogo. Wewe unaosha mikono na miguu?
Hapana.
Na wanaosha mikono na miguu kina nani?
Si ndio? Hata tusipoenda mbali, unajua Muislamu wakati Musa aliona kichaka inachomeka, akaambiwa pale unaenda kusimama ni patakatifu, lazima utoe viatu ili mahali unaenda ni patakatifu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Nakupata.
Ile kitu na nifurahishaga ni kujua kwamba wakati mwingine unaweza kutoka kwa kanisa ama kwa msikiti, Na umeingia na viatu umeenda kwa show.
Ndiyo. Ehe.
Na mahali unaenda ni patakatifu.
Ndio.
Na kwako kwa nyumba umeweka mkeka, ni kumaanisha ya kwamba unadharau madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kwa hivyo na nikiangalia naona ya kwamba Muislamu anamwamini Mungu vile inavyostahili.
Ehe. Ndio.
Mahali popote ukiingia katika msikiti hauwezi ingia na viatu.
Mhm.
Na bora nikikuja kwako ninatoa viatu, nikienda kanisani unaenda huko unakanyaga sho unaingia kanisani.
Aha. Eh. Ndio.
Akamwambia Musa lazima utoe viatu. Naona tuko pamoja kabisa.
Utoe viatu. Oh, yani tuko pamoja. Hebu mpe, wewe chukua maiki mali yako. Unajua usijifiche kwenye shamba ya njugu, mgongo wote utakuwa wazi nje.
Yeah.
Sawa eh? Wewe hayo maneno unayosema maneno mazuri, inafaa uyatekeleze ama usiyatekeleze?
Inafaa itekelezwe.
Sasa ikifaa ukiwa wewe utaenda kanisani, kanisani kwenu pengine nyinyi hamvui viatu, hamtawadhi wakati kabla ya kusali, si kweli?
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kisha kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, siku moja kama kesho Jumapili ukasema wacha nitoe viatu na nitawadhi. Wale watakao kuona unapofanya desturi ile ambayo kwamba hawajazoea watasema wewe umekuwa nani siku hizi?
Ehe.
Watasema umekuwa nani siku hizi?
Umekuwa mbaya.
Umekuwa nani? Watu gani wanafanya hivi?
Muislamu.
Kumbe watasema umekuwa nani?
Ehe, Muislamu.
Kumbe inatakana wewe uwe nani?
Ehe, Muislamu. Lakini good. Unajua wakati mwingine huwa naangalia na naona wacha tupelekane vizuri.
Mhm. Ehe.
Ukienda katika hata hii makanisa ya Wakorino na uingie katika kanisa ya Kiislamu, dini ya Kiislamu, katika msikiti.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ni vyema wakati unapoingia katika msikiti ama kanisa, japo utoe uingie ukiwa msafi, maana masikio inasikia na macho inaona.
Ehe. Ndio.
Ingia huko ukiwa mtakatifu, usiingie na viatu. Ukiangalia kuna kitu moja inafurahisha moyo wangu. Waislamu wanamjua Mwenyezi Mungu vizuri.
Ehe.
Na hiyo jambo ndio inafurahisha moyo.
Na nyinyi wa Kristo?
Ngoja nikuoneshe
Ah, ngoja. Unasema Waislamu wanamjua Mungu?
vizuri.
Na nyinyi wa Kristo je?
Unajua wako na shida iliyoko ni moja tu.
Yaani tukisema tuko na shida, si wale wako na shida.
Wako na shida maana shida iliyoko ni moja tu.
Tuko na shida. Mhm.
Badala ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini pesa.
Ndio.
Na ndiposa unaona mambo inaharibika.
Oh, sasa ndugu yangu, wewe sasa kitu kimoja tumepata kuona ya kwamba Yesu alipokuwa akimwabudu Mungu, kwanza kabisa aliwatawadha wanafunzi miguu, kuwafundisha kutawadha.
Ya. Ya. Kutawaza.
Sasa ndio anasema hivi, hayo maneno Yesu alitabiri habari zako kukuhusu wewe. Yohana 9:39. Yohana 9:39. Yesu alitabiri habari zako, mimi naona hivyo.
Hiyo Yohana 9:39 inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
Inasema Yesu akasema ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Yesu amekuja ulimwenguni kuhukumu ili wale wasioona kama vile Tomaso Bartholomayo, wale waliokuwa vipofu wapate kufanya nini?
Kuyaona.
Tumia mic, wapate kufanya nini?
Kuyaona.
Kuona.
Ya.
Kumbe Yesu amekuja duniani vipofu wapate kufanya nini?
Kuona.
Mpe mic huyo. Haya, namuuliza alikuwa wapi?
nao wanaoona wawe vipofu.
Ndio. Mpe. Na wanaona kama wewe nini?
Vipofu.
Wewe unaona?
Ya.
Kumbe kwa mujibu wa Yesu wewe ni nini?
Kipofu.
Kwa maana unataka kuwa Muislamu, wewe ni kipofu. Unaona bana? Na Mtume Muhammad amekuja na nuru hii ya Uislamu 6:122 Qur'ani. Teremka.
6
Unazungumza maneno mazuri, ni kama mtu aliyejenga nyumba nzuri, alafu akaenda kulala nje, ananyeshewa, anapigwa na mvua, Yaani unazungumza maneno mazuri kabisa. Teremka.
122. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamhuisha
Ehe. Aliyekuwa maiti kisha tukampatia uhai
na tukamjaalia nuru, yaani aliyekuwa kafir kisha akasilimu, kwa nuru hiyo hutembelea mbele za watu, atakuwa sawasawa na yule ambaye hali yake yuko gizani asiyeweza kutoka humo.
na tukamjalia nuru. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Namna hivi wamepambiwa makafiri waliokuwa wakiyafanya.
Mpe. Kwa hivyo unaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume huyu wa ajabu ambaye amekuja karne ya mwisho, unaona, na mambo haya yote kayasema. Kwa hiyo tunapata kwamba mtu ambaye kwamba anatembea kabla hajasilimu anatolewa mfano wa maiti. Atakaposilimu anakuwa na uhai, anapewa uhai. Ndio Yesu anasema ya kwamba watu ambao kwamba amekuja ulimwenguni kufanya wale ambao kwamba wanaona kama wawe nini? Wawe nini?
Vipofu.
Wewe umesema Uislamu dini nzuri, kweli si kweli?
Kweli.
Je, umesilimu?
Bado.
Bado. Asante. Kwa hivyo Yesu anasema wewe ni kama nini?
Ni vipofu la
Kipofu. Unaona bana? Sasa angalia ndugu yangu, Yesu anakupenda, anakukaribisha, mpe huyo. Na Muhammad pia anakupenda. Qur'ani 6:126, teremka.
126. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Nakupata.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndiyo. Mpe. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Ukisikia njia iliyonyoka, ukiambiwa kwa mfano unauliza pengine sasa unauliza wapi? Unauliza sijui West Mall ama inaitwa nini ile hoteli iko pale kule karibu na roundabout Rungu ya Nyayo. Ukiambiwa ukitaka kufika pale kwenye Rungu ya Nyayo, kwenda hivi, kata hivi, panda hivi, kata hivi. Na mwingine akwambie bana, shika hii njia moja kwa moja hii. Unasikia ndugu yangu? Hii itakufikisha mpaka Rungu ya Nyayo. Gani itakuwa rahisi wewe kufahamu?
Ni ile itanifikisha.
Kati ya ile njia iliyo straight na ile njia ya makona kona, gani unaona itakufikisha haraka?
Ile straight.
Sasa Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, Mwenyezi Mungu anasema. Na kama wewe utachagua dini, Mungu ametuwekea huria, Mungu ametuwekea kila mtu kuchagua lake. Ukitaka kuchagua dini yoyote katika iliyomo katika ulimwengu ni sawa kabisa. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wamechagua kuwa Freemasons, wanamwabudu shetani kinyume na Mungu ambaye kwamba ni adui wa wanadamu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ni chaguo lao, sawa sawa, eh? Wanaona kwamba Mungu hatatufanya kitu chochote, lakini Mungu anasema nini? 3:85 Qur'ani, teremka. 3:85.
3:85 Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndiyo. Naye atakuwa mpe kipaza sauti. Mwenyezi Mungu anasema yeyote atakayetaka ama kuchagua dini isiyokuwa dini hii ya Kiislamu, Mungu hatafanya nini? Hatafanya nini? Rudia tena, sikia hapo.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndiyo. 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 Mpe. Anataka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, Mungu hatakubali dini hiyo. Kwa maana dini ni ngapi?
Moja.
Je, Mungu anaweza kuwa mmoja akaleta dini tatu?
Hapana.
Waefeso 4:4. Kitabu cha Efeso 4:4. Mzee wangu jambo. Habari ya kushinda. Nafurahi naona kidogo nenda Mombasa ama unaenda wapi mzee wangu? Kapsabet.
Naam.
Ushaniona Kapsabet kule?
Sikumbuki.
Nilikuwa nikihubiri hapo nini hapo karibu na Kapsabet hapo panaitwaje pale? Chebarbar. Unajua Chebarbar?
Huku mbele najua na napajua.
Asante. Pia pale Kapsabet town pia tulihubiri pale, kunaitwa nini hapo? Hapo stage ya magari tukahubiri hapo. Sasa mzee wangu mimi ni kijana wako naitwa Abubakar. Na wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Kiprop.
Kiprop. Sasa Kiprop, ndugu mzee Kiprop, nikikupa zawadi leo utasemaje? Utashukuru. Hebu mkaribishe mzee Kiprop hapo.
Mzee Kiprop, wewe karibu. Kuja hapa upate zawadi yako.
Tebaten. Wacha kae hapo chini. Wewe ni wa kwetu mzee.
Karibu, karibu yo. Karibu hapo.
Kapo kidogo nimalizie huyo mwinjilisti asiyetaka kusilimu. Baba, wa Efeso 4:4.
Waefeso 4:4.
Inasemaje?
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Ndiyo. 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 Mpe. Mungu anasema Bwana mmoja na imani Kwa hivyo imani inafaa kuwa ngapi?
moja. Moja.
Lakini leo duniani imani ni moja?
Hapana.
Unaona eh?
Yeah.
Sasa ndio nakuita katika imani ngapi?
Moja.
Imani moja. Musa alikuwa katika imani hiyo moja, Ibrahim alikuwa katika hiyo imani moja. 42:13 Qur'ani.
40 na ngapi mwalimu?
Ulikuwa ukiuza 42:13.
42:13 ungempa 30.
Basi.
42:13 inasema mwalimu.
Haina tatizo, ndakuita utakuja tu hapa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu, na tuliyekufunulia wewe, na tuliyewahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndio. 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 Ndugu yangu, unasikia ndugu yangu? Mwenyezi Mungu ametupa sheria ya dini ile ile. Ngapi?
Moja.
Aliyemuhusia Nuhu. Kumbe Nuhu alikuwa katika dini ngapi?
Moja.
Na Ibrahimu dini ngapi?
Moja.
Na Muhammad dini ngapi?
Moja.
Na Musa dini ngapi?
Moja.
Na Yesu dini ngapi?
Moja.
Kumbe dini ya Muhammad, Dini ya Yesu, dini ya Musa, dini ya Ibrahimu na dini ya Nuhu ni dini ngapi?
Moja.
Na yako?
Ah, asante sana.
Na yako je?
Iwe moja. Unajua nimefurahi sana. Kwa vile watu wengi wameweza kusikia na masikio yao.
Ndio.
Vile umefafanua. Imani iwe moja.
Ndio.
Na dini moja. Lakini dini tulizo nazo siku hizi zingine hazina upendo. Na mbona wakati ninapoangalia nikiangalia ninaona ya kwamba tunafaa kuwa na imani moja.
Ndio.
Maana Muislamu akikuta msikiti huko hapa, akute kuna mwingine pale nimekaa Mombasa, anaingia huko anaswali.
Ndio.
Hakuna shida. Mbona wakati mwingine mimi nikiingia kwa hii kanisa, maana imani yangu si ya huko, hakuna Mwenyezi Mungu. Na Muislamu anamwamini Mwenyezi Mungu vile inavyostahili.
Sasa wewe Umesema wewe imani yako ni gani?
Asante sana.
Umesema wewe unaenda kwa kanisa gani?
Ya Kikristo.
Inaitwaje?
Christian.
Inaitwa jina gani?
Christian Church.
Christian Church.
Yeah.
Je, unaweza enda kwa SDA Jumamosi? Kwa nini?
Imani si moja.
Ala. Na sisi Waislamu imani ni ngapi?
Ni moja.
Mimi nikitoka hapa nikienda Shabab kwa msikiti wa Shabab pale, ndaswali si swali? Nikitoka hapa niende katika msikiti wa Ronda ndaswali si swali? Nikija hapa katika msikiti wa town, mimi naishi Ronda huko Matopeni, lakini napenda kuswali na kuswalia hapa msikiti hapa.
Na imani ni moja.
Unaona eh?
Yeah.
Hakuna siku ndaambiwa wewe unaishi Ronda kule Matopeni, usiingie hapa. Ushanipata?
Yeah.
Nikitoka hapa nikienda Ronda ama nikienda Chebarabara kwa kina mzee huko pande ya, unaona?
Yeah.
Unaona bana? Naingia kwa msikiti wowote. Unaona bana? Naingia kwa msikiti wowote. Na wewe umeniambia kama wewe Mkristo huwezi ingia kwa SDA. Kwa maana imani si moja, si ni kweli?
Yeah.
Na Mungu anataka imani iwe ngapi?
Moja.
Kwa hivyo Mungu anataka wewe uwe katika imani ngapi?
Moja.
Na hiyo imani tumepata moja ni dini gani?
Moja.
Ambayo inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti ni jengo. Hiyo imani wanaofuata watu wanaingia katika jengo linaitwa msikiti.
Yeah.
Wanaitwa watu gani?
Waislamu.
Kumbe inatakana wewe uwe nani? Mpe wewe 3:19 Al-Karim. Anacheka na furahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nakupata bosi wangu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Asante. Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Ya Kiislamu.
Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Sawa eh? Wacha nimkaribishie Adanje mzee kidogo amsalimie na ampe zawadi kwa maana yeye ndio leo yuko ndani ya zawadi yenyewe. Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo tumalize na huyu ndugu yetu dakika moja. Mpe maiki. Umesemaje sasa? Manake nilikuwa nimekukaribisha katika dini ya Uislamu. Maana maneno yako yalikuwa mazuri, kila jambo lako lilikuwa zuri, Uislamu ukaona ni uzuri, maana Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, na umehakikisha mwenyewe na umeona kwamba Uislamu ndio uko bora. Unasemaje?
Ile kitu imesema ni wapende Waislamu na nishukuru dini ya Kiislamu. Wakati nilikuwa nimetoka, tulikuwa na ndugu yangu huyu. Nikawa na shida kubwa sana na hakuna mtu alinisaidia. Ule mtu amenisaidia ni Muislamu. Akaniambia Waislamu hatukuage na shida.
Haya, tunasema hivi,
Kwa hivyo ile kitu ningesema Waislamu wanamjua Mwenyezi Mungu na ni watu wa baraka. Lakini nitakuwa nakuja na swali, nitakuwa nakuja.
Wewe unasemaje sasa? Manake umeona Waislamu wako sahihi. Uko tayari kujiunga na Waislamu?
Nitakuwa nakuja.
Uko tayari?
Nitakuwa nakuja.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Nitakuwa ninakuja kuswali. Juu nitakuwa nakuja.
Nauliza tu, unajua hii swali langu liko na mambo mara mbili. Liko na ndio ama la. Uko tayari kujiunga na Waislamu?
Ndio nitakuwa najiunga na wao.
Msomaji, Mike mali yako.
Ndio mwalimu.
Yakobo 1:22 tumalize, alafu kisha tuingie kwa mzee wetu, maana huyu mzee nasikia mwalimu wetu wamekuwa na yeye area za Kapsabet huko, wamekuwa area za Kapsabet pamoja, kwa hivyo naona ni kama wanaelewana. 1:22 kitabu cha Yakobo.
So Yakobo mzee,
Haya, mzee wetu ujambo,
Jambo,
majina yako?
naitwa Kiprop Arap Mugun.
Kiprop,
Arap Mugun.
songeza hii tusikie. Kiprop Arab Mokonyi,
Arap Mugun. Ndio.
dini yako ni gani?
Nilikuwa nikienda katika kanisa la ACK, lakini kwa muda sijawa nikienda.
Ehe. Kwa ACK.
Naam.
Okay, sasa tuseme kwa ufupi, wewe ni Mkristo alafu dhehebu ni ACK, katika dhehebu la ACK.
Naam.
So sasa hujaenda kwa muda, si ndio?
Sijaenda.
Umesikiaje mafundisho ya Kiislamu?
Kwanza nimewahi pata mafundisho kidogo, na niko na ndugu, niko na kaka yangu, seme ndugu, seme yeye ni wa baba mkubwa, amenifunza kama kuna hivyo vitabu vya
Naam. Ehe. Ndio. Sawa sawa. Umejifunza Uislamu, si ndio?
hivyo vitabu vinne nitakwambia.
Mhm.
Aliniambia kuna moja inaitwa Taurati, kuna nyingine kitabu kingine kinaitwa Zaburi,
Ehe. Ndio.
kile kitabu ambacho kilipewa ni Musa. Kuna moja inaitwa Injili, alafu kitabu cha mwisho ni Qurani tukufu ilipewa Mtume Muhammad.
Naam. Ehe. Wewe ukasemaje sasa?
Sina shida na Uislamu, na upenda Uislamu.
Unapenda Uislamu.
Naam,
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu?
sina shida hapo.
Takbir. Takbir. Sasa mimi sina budi nitamrudi. Okay, sema bismi.
Sema bismi lahi
Bismi Lahi Rahman Rahman Rahim.
Rahman Rahim,
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Rasulu Lahi.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan sikushika hapo Rasul lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
na hakika ya Muhammad
na hakika ya Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, nakuomba uniongoze na unifishe
E Mwenyezi Mungu, nakuomba uniongoze na unibishe
na unifishe
na unifiche nikiwa Muislamu.
nikiwa Muislamu. Takbir. Kwa hivyo ndugu yetu Kiprop, baba yetu, wewe ni baba yetu.
Naam,
Kwa hayo maneno machache, wewe umefanyika kuwa miongoni mwa Waislamu, sababu naona mafunzo umeyapokea ya Uislamu.
sawa sawa.
Maana ndugu yako alikufundisha kuna vitabu vinne. Ya kwanza tumepata ni Taurati, ya pili tumepata Zaburi. Taurati alipewa Musa, Zaburi akapewa Nabii Daudi, na Injili ikapewa nani? Yesu. Alafu mwisho kabisa tumepata last revelation ambaye ni Qur'ani takatifu. Nani amekuja nayo?
Muhammad.
Muhammad, Nabii Muhammad. Kwa hivyo baada ya kuwa Muislamu huwa tunakuwa na ile jambo la kubadili jina, ama kupata jina jipya. Sawa? Kwa hivyo sasa wewe katika majina ya Kiislamu kwanza ungependa kuchagua jina ama walimu wa kuchagulia jina?
Ningependa kuchagua.
Haya. Umechagua jina gani? Unachagua jina gani?
Nitahitaji muda.
Ha?
Nitahitaji muda.
Muda wa kuchagua jina.
Naam. Wa kuwaza.
Ha?
Wa kuwaza ni jina lipi lanifaa?
Oh, sasa ni kuchagua jina lolote lile unaona la Kiislamu. Tuko na Musa, tuko na Daudi, tuko na Ibrahim, tuko na Suleiman, tuko na